Yule mwenye amekaa na watoto wake ambao wanafaa kuenda shuleni, yule mwenye amefungiwa HELB, haitasaidia huyo mtu kufungua server. Server is a past gone thing. Saa hii tunataka watuambie Wakenya, hii ndio maisha tunataka mkae. Maisha yenye Mkenya, kama mnasema kuna makazi, patieni Wakenya pesa, Wakenya wafungue mabiashara. Kama mnasema kuna kazi, at least mkuje na idea ya kusaidia Wakenya. Nahangaika nasikianga uchungu sana nikiona kijana kama mimi anabeba gunia kwa mgongo eti anatafuta vitu machuma ndiye auze ndiye akule. Mavijana ukifika usiku wanaingia ndani ya gunia wanalala. Hiyo ni maisha gani? Hatutaki maisha hiyo. Tunataka maisha mazuri. That's why we have been keeping voting for you. We have not been voting for you to have a bad life. We have been voting for you, Raila Amolo Odinga, to have a good life the same way you are riding Range Rover, Land Cruiser. Sisi pia tutaendesha hizo magari siku gani? Tunapiga kura, the moment tunapiga kura, the moment tunahangaika kabisa. No change. No change kwa our votes. We want our rights. Tunataka haki yetu saa hii. Huwezi nyamaza na sisi wa Kenya utarajie tutanyamaza. Raila Amolo Odinga, we will talk as much as you haven't give us the good and full information. We will talk. Our mouth, our minds, our eyes are watching you people. We are watching you with everything that we have in our body. Tumechoka. Eh? Ni maisha mazuri pia sisi tunataka. William Ruto ulisema bottom up. Bottom up. Is this the bottom up? The bottom up ni kuongeza bei ya mafuta juu. Mafuta ikiongezwa juu, kila kitu remember itakuwa juu. Mafuta ndio kila kitu. Mafuta ndio kila kitu. Mafuta imebeba kila kitu. Ndio sasa iko juu. Tax mnachukua, hamutaki kujua. NHIF muongeza, hamutaki kujua. Wagonjwa wanaumia huko hospitalini, hamutaki kujua. Eh? Hii ni serikali ya William Samoei Ruto. I'm wondering where are we heading with this life? Better you die than living. Heri ukufe uende upumzike huko juu kwa Mungu kuliko kuishi, kuliko kuhangaika, kuliko kuona jinsi mnaumia, kuliko kuona mama yako anahangaika na kufulia watu. Mimi siwezi kuwa na imani nikiona mama yangu anafulia watu ndiye anilete chakula. Cannot happen in my life. Na that cannot happen as much as I voted for Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, uko na kila kitu. Saidia Wakenya. Sasa hii sio mambo ya kusema eti siko kwa serikali. You have everything, help Kenyans the way you can help them. Ile 6000 yenye uliahidi wa Kenya tunaitaka, bado unaweza ipeana hata kama wewe sio president. Kama William Ruto ana collect tax, collect tax. Siwe pia uko na nguvu. Aki collect tax, collect. Akiongeza NHIF, rudisha chini. Ni nini Raila Amolo Odinga uko nayo? Hauna. Kama ni State House, jenga State House Karen. Maisha iende hivyo. Raila Amolo Odinga, you are a Luo. Luos does not fail Luos. Wajaluo wanakuanga very strict and very straight. Kuwa strict kwa huyu mtu ndio atajua wewe ndio nani. Kama sio hivyo, sisi wa Kenya tutaenda maandamano. Tutaenda maandamano sasa ya nyinyi wote juu tunaumia. Tutajaza malami, tutajaza barabara kila mahali, hakuna kufungua kazi, hakuna kuendesha gari. Mtu uwe wote, mtu tusafirishe. Hiyo ndio maisha sahi nataka tuishi na nyinyi. Kwa hiyo when I'm winding up, ningependa kuambia Wakenya Wale wa Kenya ambao wana lose hope katika maisha, don't lose hope. Kuna Mungu mbinguni ambao anajua ulipigia Raila Amolo Odinga kura na unafaa kuishi maisha mazuri, na unafaa kupeleka mtoto shule, na unafaa kusikia vizuri. Mungu ako mbinguni. Na huyu Mungu hatakuacha uhangaike hadi siku ya mwisho, hadi dakika ya mwisho. Huyu Mungu ata make sure umeishi katika maisha mazuri. Haki ya Mungu, wa Kenya wanaamkanga very early in the morning, waende wapigie Raila Amolo Odinga kura. Chebukati, with your head, unakuja unaibia Raila Amolo Odinga, unaekea huyu Mr. William Ruto. Very painful, very arrogant. Those are nonsensical things. Pure daldadash. We don't want the issue of stealing votes in our nation. The issue of stealing votes has had Kenyans to suffer. Wakenya wanaumia. Umefungua YouTube channel yako, William Samoei Ruto anakuja, anaingia ndani kwa YouTube channel yako, anachukua 5%. William Ruto, umefungua kiosk ya manguo, anachukua tax hapo, hataki kujua. Hataki kujua the way you started your business. Hey, naumia sana. Na nauliza tu, tuko katika serikali tu, which democracy that we are living with in? Tunaishi katika maisha gani? Tukiongea tunashikwa, tukitetea wananchi wanatutumia DCI, wanatushika. Hatutakubali. It's high time we fight for our freedom. Freedom must come back. Our freedom must come back. Me, I'm telling you, sinanga ile roho mbaya. Niseme kama naweza kuwa na uwezo ya kusaidia Wakenya, siwezi kuwa hapa napiga kelele, naweza wasaidia. Whether nikuwe rais, whether nisikuwe rais, whether nikuwe mbunge, whether nisikuwe mbunge, naweza saidia wananchi. Nikiwa tu na pesa, naweza saidia mwananchi. Hakuna ule msichana mwenye anaweza enda kwa street kujiuza. Hakuna ule msichana mwenye anaweza fanya mambo ya mapenzi ndio apate pesa. Hata sahii wanaume pia wameingia kwa hiyo biashara. They're asking themselves, why living? Kama kuna kitu yenye inaweza nipea pesa, si nifanye nipea pesa. Hiyo ni maisha gani? Ni kuumia, kujiuza. Mungu hataki hivyo. Don't sell your dignity to get money. Tafadhalini wa Kenya, nawaomba musijiuze. Raila Amolo Odinga, save our nation. William Ruto, you grab our nation, na still you are grabbing Kenyans. We don't want this life. I'm telling you the truth. Hatutaki hii maisha. Na kama hii ndio maisha mnataka tuishi, heri kila mtu apatiwe share yake yenye ako nayo Kenya aende. Tangu nianze kuishi hadi nifike hii miaka nimefika, najua niko na a lot of property in this nation. Give me my property niende nayo. Usitake kujua penye naenda. Naweza decide niende kwa Mungu. Property zangu niende nayo kwa Mungu. Niende Uganda niishi. Makampuni zinahama Kenya yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya high tax, high taxation. Hiyo ni gani? Hiyo ni nini? Wakenya wanasimamishwa kazi. Kampuni itaendeleaje kukulipa? Na wanakuwa tax every month, tax every month. Yeye atapata faida gani? Wakenya, tusimameni imara. Tusimameni imara Wakenya. Ni siku sasa, ni wakati imefika ya kusimama imara na kusema no. No to high cost of living. No matter who caused it to be high. We don't want to know. We don't want to negotiate. It's a no and a no. Tutasema no. Na Wakenya wakisema no, we are more than you politicians. We will not suffer. Na munaona tu. We will not die hungry. You are just watching us. We are not televisions.
We are not television. We are not using electricity. William Ruto analetea watu pikipiki ya stima. Ya kazi gani? Remember, ukiendesha hii pikipiki ya electricity, hujakula, hauna nguvu, utaanguka chini ukufe. Analetea gari ya electricity, tufanyie nini? Hii pikipiki ya electricity ni kama zile za wezi. Pikipiki iko nyuma yako, hausikii kama inaguruma, pikipiki gurumi. Pikipiki inapita tu kando yako shua. Huyo mtu kama anataka kukuibia, hata kuibia. Si atakuibia. Kwa nini nasema hivi na kwa nini naongea na uchungu? Naongea na uchungu kwa sababu Raila Amolo Odinga, you are failing us. Tell us the truth. We want to know the truth. Stand calm and tell Kenyans that Kenyans, mimi nimeingia katika serikali. Na hii serikali nimeingia katika hii serikali niko ndani yake. Hii na hii nataka nifanye msaidike. Bipartisan talks hadi siku gani? Bipartisan talks, Wakenya wanakufa njaa. Tafadhali nikimalizia, napenda kuambia Wakenya, nawashukuru kwa muda yenu, nawashukuru kwa yale yote ambayo mnapitia. Mungu anajua. Maisha itakuja ikuwe mazuri. Omba Mungu kila siku akupe chakula, akupe nguvu ya kutafutia familia yako, jamii yako, na tushikane na tusimame imara. Nikimalizia kwa majina, naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County. Asanteni.
Kwa majina naitwa Oria Tibim,